Naam, na hiki ni kikosi cha Serengeti Boys tayari kimewasili hapa Dar es Salaam kutokea nchini Morocco. Namna ambavyo unatazama mara tu baada ya kucheza fainali ya kombe la AFCON na kutoka mshindi wa pili dhidi ya Senegal. Kama ambavyo unashuhudia wako hapa na wachezaji wakiwa wamevalia medali, lakini pia wamechukua tuzo mbalimbali ikiwepo kiatu cha mfungaji bora pia kimekuja upande wetu. Tuzo nyingi wamejiokotea licha ya kukosa kombe, lakini wameonyesha ushindani mkubwa kwa namna ambavyo tumeona, lakini pia ambapo walikuwa wakipambana. Yes, namna hii, na hapa ni ndani ya ndege na ndege imetoa muda si mrefu tayari kwa safari ya kwenda kupumzika baada ya kutoka kwenye mapambano. Mashujaa hakika wamekuwa ni mashujaa kwa mara ya kwanza wanakwenda kushiriki michuano ya World Cup, lakini pia vile vile kufika fainali ya kombe la Under 17 kwa maana ya AFCON. Yes, namna hii tazama, na hiki ni kikosi chote ambacho kilikuwepo nchini Morocco. Benchi la ufundi kwa maana ya makochi nalo lile pale.
Wachezaji mbona mnaenda? Wewe Isa, Chenga. Mbona mnaenda, rudini. Chenga.
Yes, huyu ni kocha ambaye pia kaibuka na kwa maana ya ushujaa, kocha mzawa kuipeleka timu ya Under 17 fainali. Huyu hapa ambaye ni kocha mkuu kama ambavyo wengi walikuwa wakimfuatilia, alizungumza mengi kabla ya kuelekea katika fainali hiyo. Hakika wamefanya makubwa, na hivi ndivyo ambavyo kama nilivyokuambia mwanzo tayari wamewasili hapa jijini Dar es Salaam. Yes.
Karibuni sana.
Twendeni. Twende. Shikeni vizuri basi. Yaani
Shikeni vizuri tuzo zenu tuzione. Au hamko proud nazo jamani? Mashallah.
Yes. Namna hiyo, lakini japo mmezi. Ehe. Hongera sana.
Hongera sana. Hongera sana sana sana. Hongera sana. Ehe, mama. Na wewe hongera kwa kwenda kutia moyo wenzio.
Asante. Asante. Asante.
Asante sana.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chapchap.
Mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.